Viongozi wa upinzani wamekashifu serikali ya Tanzania kufuatia marufuku yake kwa raia wa kigeni kuendesha biashara katika sekta 15 muhimu. Wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, wamesema raia wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wana uhuru wa kufanya biashara ukanda wa Afrika Mashariki. Haya yanajiri huku wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wakisisitiza kuwa hatua hiyo itakuwa kikwazo kikuu katika juhudi za kuunganisha mataifa ya Afrika Mashariki.
Hatua ya Wizara ya Biashara nchini Tanzania kuharamisha raia wa kigeni kushiriki katika biashara 15 kuu imeendelea kupokea upinzani kutoka kwa viongozi mbalimbali, si tu humu nchini bali Afrika Mashariki. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wamepinga vikali hatua hiyo wakisema raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanafaa kuwa na uhuru wa kufanya biashara katika taifa lolote ukanda wa Afrika Mashariki.
Stand for borderless East Africa and the rights of establishment. The parliament sitting in Arusha should be able to quickly deliberate on some of these things. We want to see a borderless East Africa where professionals can have rights of establishment in Kampala, in Dar es Salaam, in Kigali.
Kulingana na sheria hiyo, wasiokuwa raia watazuiwa kushiriki katika sekta ya biashara ya jumla na rejareja, huduma za kutuma pesa kupitia simu za mkononi, kutengeneza simu za mkononi na vifaa vya kielektroniki, huduma za saluni, uchimbaji mdogo wa madini miongoni mwa nyingine. Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wakisema hatua hiyo huenda ikawapoza zaidi Watanzania wanaoishi kwenye mataifa mengine.
Hii ni dhiki na inaweza backfire na ma Gen Z saizi mnawaona wamechachawa, wanaweza kwenda door to door wakaumiza Watanzania. Kwa hivyo itakuwa ni masuala kama incitement, hii ni masuala ya shida kabisa.
Kwa hivyo tunajaribu kusema hivi, hiyo action tayari ishaleta taharuki kule. Maana kuna wale sio wa Kenya, lakini najua hii barua iliandikiwa wa Kenya. Kuna hata wale wengine ambao walikuwa wameinvest hizo biashara ndogo ndogo, salon, kuuza njegere, kuuza mboga, kuuza nini, wameanza paka kusomesha watoto wao kule. Sasa ukisema watoke kule, wakirudi hivi, watakuwa na kinyongo na Watanzania ambao wako hapa Kenya.
Mkutano kati ya Rais William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni ukikwepa kuzungumzia ukakasi ambao umekuwepo kati ya mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Wanaharakati wakimtaka Rais Ruto kuingilia swala hilo, kwani Wakenya wanaoendeleza kazi zile Tanzania watapoteza kazi zao, hivyo kuongeza ukosefu wa kazi nchini.
Kwa hivyo tunataka kumwambia rais, lazima uhakikishwa umestem hiyo tide, manake wale watakaorudi hawatarudi kama wamefurahi.
Tayari sheria hiyo imechapishwa katika gazeti la serikali, huku raia wa Tanzania watakaoshirikiana na wageni katika kufanikisha biashara hizo wakionywa kuwa pia hawatasazwa. Hali hii sasa ikifanya wengi kujiuliza iwapo Rais Samia Suluhu ana lengo fiche kufuatia uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu. Isaac Musyoka, Undugu TV.